Tanzania imeshika nafasi ya 15 kati ya nchi 25 zilizoshiriki katika mashindano ya hisabati Afrika yajulikanayo kama Pan Africa Mathematics Olympic PAMO Afrika Kusini. Mashindano hayo yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Witwatersrand University jijini Johannesburg, Afrika Kusini, Agosti 10 hadi 20, 2024 yaliifanya Tanzania kupata medali 4 za shaba. Wakizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 21, 2024, Chama cha Hisabati Tanzania CHAHITA wamesema Tanzania ulipeleka washiriki watano kutoka shule mbalimbali za sekondari nchini.
Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki chama cha mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki watano wanafunzi. Wanafunzi hao majina yao ni Ambrosi George Rutashobia kutoka Iyunga Secondary School Mbeya, yupo hapo. Yupo Ilham Awadhi, yeye anatoka Fedha Secondary School ya Zanzibar, ndo bado wako njiani. Yupo Mwanaarabu pia anatoka Lumumba Secondary School, yuko wa Zanzibar pia. Mshiriki wa nne ni Stella Mludan Maliti, yeye anatoka Marian Girls, yuko hapo. Yupo mshiriki wa tano ni Zakaria Mataiga Mwita, alikuwa akisomea Azania Sekondari, sasa pia yuko Ilboru Sekondari, naye hapa. Kwa hiyo kwenye hawa washiriki wetu ndio walioweza kutuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya hisabati nchini Afrika Kusini. Niseme tu mashindano haya yalishirikisha nchi 25 ambazo zilishiriki kwa upande huu wa Afrika yote, ni nchi 25. Katika matokeo sasa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi, na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Kwa sababu mwanzoni wakati tunaenda kwa kweli tulifanya presi, tukaomba tuombewe, na wanafunzi pia waliongea vizuri wakisema jamani mtuombee tukapambane. Kwa hiyo tunashukuru Watanzania kwa juhudi zao tumeweza kufikia hapa. Nyingine, wanafunzi wote hawa watano kwa kweli wamepambana katika kupata maksi za nchi. Na washukuru sana vijana wetu wote watano kwa hili ambao wamelifanya katika hizo maksi za nchi, lakini pia tukapata medali 4 kwa mshindi wa moja moja. Nitaka nifafanue hizi medali. Katika hizi medali 4 ambazo zimepatikana kwa wanafunzi watatu, lakini mwanafunzi mmoja amekuwa na medali 2. Aina ya kwanza ya medali ni za ujumla 3. Hizo waliopata ni Ambrose George Rutashobia, wa pili ni Stella Ludan Maliti na watatu ni Zakaria Mataiga Mwita. Bahati nzuri wenyewe wamebahatika, tuko nao wote hapa. Medali ya 4 imepatikana kwa upande wa Best Girls. Kwa hiyo walipopatikana Best Girls pia mshindi wetu Stella Ludan Maliti akawa amepata tena medali. Kwa hiyo tayari tumepata medali 4 za shaba, kwa maana kwamba ni washindi wa grupu la 3 katika ushindi. Na nimesema katika huu ushindi ni wa mwanzo kwa upande wetu kupata ushindi mkubwa. Miaka ya nyuma tulishawahi kupata ushindi wa shaba moja moja, hatujawahi kupita hata kufika 2. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba huu ushindi wa medali 4 ni ushindi mkubwa ambayo kama taifa tumejiona kwamba tunaweza kufanya chochote kwenye somo letu la hisabati. Na nimesema huu ni mwanzo mzuri sana na imedhihirisha kuwa vipaji vya hisabati Tanzania vipo. Na tutaendelea kusonga mbele zaidi. Katika historia hatujawahi kupata kama nilivyosema miaka ya karibuni kuanzia 2000. Tunalinganisha pia haya mafanikio yakoje. Mwaka jana tushiriki tena kwa wingi. Mwaka jana tulienda kushiriki, yalikuwa mashindano yalikuwa yako Rwanda, ambapo tulipeleka wanafunzi 6. Katika hao wanafunzi 6 hatukupata medali hata moja, na tulipata pointi 10 tu. Kwa hiyo ukilinganisha pointi 10 na pointi 37 unaona kabisa ni hatua kubwa ambayo tumeipiga. Pia napenda kutoa pongezi nyingi kwa washiriki wa mwaka huu. Hawa vijana ni mashujaa na wameiwakilisha vizuri sana nchi yetu ya Tanzania, ambavyo imekuwa ni nchi ya 15 kati ya nchi 25. Wakati mwaka jana hatukuweza kutajwa kwenye zile nchi ambazo zimefanya vizuri, maana usipokuwa na medali huwezi kutajwa kwenye ubora wowote. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu kwamba baada ya kuwa na maksi za kutosha na nchi imekuwa ya 15, kwa kweli kwa nafasi ya vijana tunaita mashujaa wa hisabati hapa Tanzania. Na hii sema hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu na ni zawadi kubwa kwa serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Hasa katika sekta ya elimu, hususan masomo ya hisabati na science STEM. Na pia katika ushindi huu unadhihirisha kuwa hisabati inawezekana Tanzania. Tuweke juhudi na umakini kwa Watanzania, hasa wanafunzi katika somo pendwa la hisabati. Matokeo haya mazuri ni fursa kwa nchi yetu kushiriki katika maendeleo ya dunia, hasa katika nyanja za teknolojia. Hii ni kwa sababu maendeleo ya teknolojia yanahusianishwa au yanatokana na hisabati. Watu wote wa teknolojia, wahandisi na wengineo tunavyofahamu, hisabati ni nafasi inayoanza kwanza. Pia wanafunzi hawa pia wameanza kufungua uwezekano mkubwa wa kupata ufadhili katika vyuo vikuu maarufu duniani vya sayansi na teknolojia, mfano Oxford, California, Massachusetts Institute of Technology MIT wanaita na kadhalika. Na ninatoa mfano kwa sababu tulipokuwa kwenye mkutano tulikuwa tunabadilishana mawazo wa watu wa Afrika Mashariki. Rwanda wakasema kutoka wameanza mashindano wamekuwa wakipata bahati ya kupata hizi za dhahabu, mpaka sasa wamepeleka wanafunzi kama 6 MIT. Wamepata ufadhili, wanasoma huko katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo tukasema kwamba tukishaanza kupata hizi medali tunaanza kutambuliwa kwamba tuna uwezo mzuri. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tunafungua njia kwa vijana wetu kuweza kupata fursa za aina hiyo. Kingine niseme tu kwamba tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa, watatoa nafasi ya kutoa maneno lao pia, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Taratibu za kuenda kushiriki huko walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu 6, wanafunzi 5 na msimamizi mmoja mimi hapa. Kwa hiyo kimsingi tunatoa shukrani kwa TCRA, ambako sasa kwa mazingira ambayo yapo tunaomba pia bodi zingine ambazo wengi tena ni watumiaji wa hisabati, ikiwemo bodi ya wahandisi ERB, bodi ya wakadiria majengo CRB, bodi ya ujenzi wa taifa, Baraza la Ujenzi wa Taifa NCC, hata wahasibu ni watumiaji wa hisabati. Wote tunajaribu kuona kwamba tushirikiane pamoja, kwa sababu uzuri katika changamoto kubwa ya somo la hisabati, shule za msingi ufaulu uko chini na sekondari ya chini hii tunaita O level pia ufaulu uko chini. Kwa hiyo hii pia tunaona kwamba ni sehemu ya kama chachu, sababu hawa waliofanya kushirikiana kwenye Afrika wanatoa chachu kwamba inawezekana. Kwa hiyo tushirikiane ili tuone kwamba tunaendaje katika mazingira.
Tunashukuru sana kuona vijana wetu wameenda, wametuwakilisha vizuri, wamerudi na medali 4. Tunataka kujiuliza kama nchi mwaka huu tumepata medali ngapi? Tulikuwa na Olympic. Lakini ukiangalia wakati Olympic inaendelea Ufaransa, sisi hii ilikuwa ni South Africa, Afrika nzima. Umeona ni nchi 25. Sio kila nchi inaweza ikapeleka watu. Kuna uwezo wa kupeleka watoto na lazima uwezi kuwabeba tu darasani unawapeleka. Kwa hiyo vijana wetu walipata maandalizi, lazima niseme na maandalizi yalikuwa yatoshi. Kwa mwaka kesho kama tunataka kufanya vyema zaidi, hawa watoto wakishamaliza mtihani tumeshafanya mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8 tulishafanya kwa maandalizi ya mwaka kesho. Lakini kabla hawajaenda, napaswa hao watoto wakae chini kama wiki 2 za kuwa train kwa ajili ya kujiandaa na mtihani. Safari walifanya online, wengine network hamna, wengine walipashwa waletwe kwa pamoja muandae, sio mtihani unaweza ukanyanyuka tu ukaingia. Kwa hiyo tulijaribu, lakini niseme wazi tuna ukata wa ufadhili. Ukiangalia kama sio TCRA, kama hakulipa tiketi 4, hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi 2 na tulipasha kupata tiketi ngapi? 4. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji. Lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi. Na ukajenga nchi, ukapandisha jina. Kwa hiyo kuna mahali ni kitu ambacho na nilirudia kusema hili, miaka ya nyuma tulikuwa na wizara ikifadhili ili jambo. Miaka ya nyuma ilikuwa ni kazi ya wizara, inajua kuna PAMO, inatoa ufadhili, watoto wanaenda, unaita ushindi wa nchi. Na tulikofika hapa inatuonyesha mbali sana kwamba sisi unaona tuko medali ya ngapi? Ya 3. Ndio tumechukua hizo ngapi? Bronze 4. Lakini kuna gold pale, kuna silver pale. Hizo mbili hatukugusa pale. Lakini tungejiandaa vizuri tutagusa. Mimi na imani TCRA mwaka kesho labda atatushika mkono zaidi. Lakini pamoja na hayo, mimi naiomba hata wizara Hebu tutupie hicho kitu, tunaweza kujenga jina, tunaweza tukatoka. Hisabati ukiangalia O level hatufanyi vizuri, A level tunafanya vizuri, lakini unaweza ukasababisha vitu vikaongeza watoto morali, wakafanya vyema zaidi, tukasenga mbele zaidi. Na hatuwezi kujenga teknolojia, hatuwezi kujenga STEM bila mathematics. Tuijue kwamba upande wa O level mathematics hatufanyi vizuri, na kunahitajika nguvu ya ziada kuinua hili somo. Kuna wakati nakuwa nasema hivi, wizara wewe inakaa chini inaliangalia hivi. Tunahitaji namba moja ni kuwamotisha watoto, lazima wapate motisha, walipende somo, hizi negative attitude zife, watoto wapende hisabati, tuone tunakoelekea kama tutafika.
Naitwa Dr. Philip Filikunjombe, ni mkurugenzi wa huduma za sheria Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na hapa ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Dr. Jabiri ambaye hakuweza kuwepo. Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano kwanza tunawapongeza vijana wetu kwa kutuwakilisha vyema kwenye mashindano haya ya mahesabu, lakini si tu kuwapongeza, kwa upande wa pili tuwatie moyo kwa sababu ni vijana bado wanaendelea na masomo. Kwa hiyo tunawatia moyo waendelee na jitihada hizi. Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Ukizungumzia masuala ya computing, ukizungumzia masuala ya cyber security na mengine yanayoambatana nayo, hatusemi masomo mengine hayana umuhimu sana, lakini tukiweka msingi mkubwa kwenye masomo ya sayansi hasa hisabati kama ambavyo wenzangu wamesema, kama ambavyo pia mwenyekiti wa chama hiki Dr. Said Sima amezungumza, tunaamini kwamba tunaweza kutengeneza Tanzania bora zaidi tukiwa na wana mahesabu wengi zaidi. Tunapokea pongezi, lakini kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tutaendelea kusapoti kwa kadri tutakavyoweza. Hatusapoti tu vijana kwenye mahesabu, nadhani mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu basi yaanzie kule chini. Kwa hiyo tuna support zile klabu za kidijiti, lakini pia tutaendelea kusupport jitihada kama hizi ambazo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnafanya kwenye masomo ya sayansi. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama Mamlaka ya Mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, Mamlaka ya Mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine. Kwa yale mashindano yatakayoendelea mwakani na shughuli nyingine, nafikiri Mamlaka ya Mawasiliano itaendelea kutoa ushirikiano kama nilivyosema kwa kadri tutakavyojaliwa. Asante.
Kwa majina naitwa Stellan Maliti, natokea shule ya Marian Girls High School. Ni furaha kubwa sana kuwakilisha Tanzania na kwa kweli kwenda huko nje ya nchi South Africa kukutana na watu tofauti kutokana na haya mashindano imenipa kabisa hamasa kuendelea, kwa sababu tulivyoanza hivi tulikuwa tunapitia changamoto baadhi kama hivyo kujifunza mtandaoni, unaweza kuogopa unapoona maswali, lakini ukiwa na courage, ukiwa na focus na ukiwa na determination kwamba lazima nitoboe, lazima utafaulu vizuri. Kwa hivyo na encourage hata marafiki zangu kwamba nanyi pia mnaweza. Kama tumeweza kufikia hii sehemu kupata bronze, basi inawezekana kupata hata gold. Naamini kuwa hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaposema kwamba kazi iendelee, basi sisi tutapambana hadi mwisho, tunaweza tukafikia kuinua bendera juu zaidi. Na napenda kushukuru sana TCRA, maana bila wao tusingeweza kupeperusha bendera kama hivi. Tuko watatu na tiketi wamechangia 4. Basi tunashukuru sana hata pia chama cha hisabati, tunawashukuru sana na encourage kwamba watu pia, nyinyi pia mna uwezo mkubwa sana kufika huko mbali. Basi msikatishwe moyo, bali muendelee kukaza juhudi.
Kwa jina naitwa Mwanaarab Said Mbwana, ni mwanafunzi kutokea Lumumba Secondary School. Ni mara ya kwanza kwa Zanzibar kuweza kushiriki katika mashindano haya ya hisabati kupitia TAMO, na Kwa mara ya kwanza hiyo hiyo tukapata nafasi ya kuweza kwenda kushiriki mashindano ya PAMO, Pan African Mathematics Olympiad. Ni kwa kweli kwa Zanzibar ni mara yetu ya kwanza, hatuna mengi ya kujifunza, lakini kupitia mashindano haya takia mashindano ya taifa ya TAMO mpaka kufika mashindano ya PAMO, kuna mengi ya kujifunza kutoka Zanzibar, lakini pia kwa Tanzania kiujumla. Tumejifunza mengi. Mashindano kama ni mashindano, lakini la kushukuru pia haijawahipo kutokea tukaleta ushindi nchini kwetu. Na kabla hatujaondoka tulisema lazima tunarudi na ushindi. Kutokana na baraka zenu na dua zenu, ushindi tumerudi nao, tumerudi na zawadi za bronze 4. Kwa hiyo ni hatua ya kupongezwa sana kwa vijana sisi watano tulioenda tukapambana, tukashirikiana kwa hali na mali kutokana na dua za Watanzania kuweza kufikisha ushindi huu. Kwenda kule hatukwenda kwa ajili ya ushindi tu, lakini sisi kama vijana ambao ni wa taifa la kesho tumeenda kujifunza ni nini kifanyike na sisi Tanzania tusishinde gold. Kwa nini Watanzania wasishinde silver? Kwa nini Watanzania tupate bronze tu kwa mara ya kwanza? Au kwa nini tukishinda hiyo ndio iwe basi tu? Hapana. Kwa hiyo tulienda kwa ajili ya kushindana, lakini pia tulienda kwa ajili ya kujifunza. Na mengi tumejifunza. Sisi kama vijana tumeamua tutaendeleza chama cha hisabati, sio kwa kanda ya Dar es Salaam tu, pia kwa mikoa yote tutafika katika kila mkoa. Sisi kama wa vijana tutakuwa ni hamasa kubwa kwa ajili ya kuwachangamsha, kuwashawishi vijana wengine kuweza kushiriki kiukamilifu. Watanzania tuna akili sana. Maana ukianza kutizama, ukipiga tathmini, ni mara ya kwanza Watanzania kidunchu wameenda, Wanatanzania au hawana training kubwa, lakini wameshinda. Wakati ukitizama kuna nchi Zimbabwe, sio mara ya kwanza, ni mara nyingi, wana talent nyingi. Kwa nini hawakuweza hata kupata hiyo bronze? Kwa ukitizama vijana wa Tanzania akili wanazo, isipokuwa wanatakiwa wapate training za kutosha. Kwa hiyo kuna mengi tumejifunza likiwemo na hilo. Kwa sisi kama vijana tumeamua kuweza kuendeleza hichi chama, na sisi ndo tutakuwa mabalozi wakubwa katika kuendeleza hichi chama kwenda mbele na kwa ajili ya kupata very good young mathematician. Asanteni.
George Rugaika ni mzazi wa Ambrose. Kwa niaba labda ya wazazi wenzangu natoa shukrani za dhati kwa yote yaliyofanyika mpaka vijana hao wakaweza kufikia mahali hapa. Kuna wafadhili, kuna walimu. Kwa kweli tumeshirikiana tangu mwanzo. Nilikuwa nikiwasiliana kwa simu na watu ambao siwajui kwa sura, lakini tukapeana ushirikiano mpaka tukafikia hapo tulipo. Kikubwa tu ni kwamba kwa mimi nilichojifunza kwenye mazingira haya ni kwamba mtoto anaweza akatoka mazingira yoyote na akafanya jambo lolote. Mimi kama kijana wangu amesoma shule za serikali kuanzia chekechea mpaka form 6. Hakuwahi kwenda shule hizi za private, lakini juhudi zake ndo kwa asilimia kubwa zimemfikisha hapa alipofikia. Ninaamini pia na wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote. Mungu awabariki wote waliofadhili jambo hili. Atawaongezea pale mlipotoa.